Hii ni Didas TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Yes, mambo vipi watazamaji wa Didas TV? Leo tumetembelewa na msanii wetu wa Mr. Romantic, upcoming artist kutoka Buffalo, New York. So na hapa niko na wadau wa music, watu mbalimbali ambao kila mtu ana maoni yake na mtazamo wake kuhusu ujio wa msanii mpya Buffalo kwenye industry yetu. So mengi zaidi utaenjoy, utafurahi. Na hapa napiga nao mastori, kila mtu ana mtazamo wake kuhusiana na ujio wa msanii. Kichupa chake cha kwanza ameonaje, ngoma yake ya kwanza vipi, anafeel kitu gani na ana comment gani kutoka kwa muonekano wa msanii mwenyewe baada ya kazi yake kutoka, mambo kama hayo. So na ukumbusha tu, endelea kutufollow huko na subscribe kwa update nyingi kibao, utakuwa umetisha sana. Yes, nadhani kila mtu ana comment na ana chochote kile ambacho atamuuliza msanii mhusika hapo.
What's up guys, I go by name FJWG from Buffalo, New York 716. So niko na swali kwa msanii wetu mpya hapa Mr. Romantic. Swali langu ni kwamba ni kitu gani kilikushawishi?
Yeah, kwanza kabisa music ni kitu kenye mimi nilianzaga zamani sana, kitambo tu sana. Sema nilikuwaga sio mtu wa kujionesha, na kama mnavyoelewa hali yangu, mara nyingi sikuwagi mtu wa kuongeongea sana, lakini nilianzaga toka kitambo sana. Nafikiri hata Chuse anajua hilo swala. So yeah, sijaanza leo wala kesho, na ndio kwa maana uliona hata ngoma yangu ilivyotoka na umesikia kuanzia lyrics kila kitu nini kinakaa kama vile utafikiri msanii mwenye sio underground tena. Nilikuwa nafanya music but nilikuwa sio mtu wa kujionyesha. Kwa ndio hivyo toka kitambo sana.
Oh, what's good guys? Naitwa Chuse. Naishi Buffalo, New York. Kwanza mbele ya yote kabla ya kukuulizia maswali, kwanza nitake kukupongeza kwa ngoma yako which ni ngoma kali. I know ni kitambo sana na kufahamia. Tulicheza nawe timu moja. Pia kwa watu ambao walikuwa wanajua kama unaimba na unajua kuimba, niko baadhi ya yao watu nikuwemo. Nakumbuka kama miaka 4 ama miaka 5 iliyopita mimi na tuliwahi kuingia studio tukarekodi ngoma. Hiyo ni exclusive, licha kuwa ile ngoma sijui kama ilishiaga wapi. Pia nilionaga kuwa una kitu ambacho ulikuwa unatarajia kukifanya. Hivyo hivyo siku nyingi tukikutana tulikuwa tunaongelea mambo kama na hayo ya kimziki, sema ni vile ulikuwa unahitaji kitu serious na wakati sahihi. Pia nafikiri ni wakati sahihi kwa sasa hivi, that's why umeamua ku drop huu wimbo. Swali langu ni kwa nini Mapepe? Na kwanza idea ya kuandika wimbo, I mean, wimbo ambao umeuandika ilitokana na nini?
Kwa nini Mapepe? Unajua mimi ni msanii and msanii kama msanii wanasemaga ni kioo cha jamii. Na ngoma nyingi ambazo nimefanya zinafika kama 200 na vitu, but umeuliza kwa nini Mapepe? Mapepe nafikiri ni kwa sababu tena inaendana na mambo ambayo yako naendelea kwenye my relationship. Ukiangalia unaweza kuwa na kwa mwanamke anaweza kuwa na boyfriend wake, mwanaume akawa na girlfriend. Kuna vitu vya ambavyo mwenza wako anaweza kuwa anafanya ambavyo hauvipendi. Unaweza kuwa unampenda sana, lakini unaona yeye kuna vitu anafanya ambavyo unajaribu kutumia mbinu zako kama vile kumconvince akuwe kama vile gisi unavyotaka, lakini inashindikana. Nafikiri hapo ndo kulikujaga idea ya chorus ikaja Mapepe kama Mapepe. So yeah, ndio hivyo.
Tukiangalia kwenye wimbo wako wa Mapepe, mashairi na mambo mengine yote yale yanazungumzia mapenzi. Vile vile kama jinsi umetoka kuongelea hapo, ile ukitaka kumweka mwenzi wako fresh kivile, lakini haendeki, I mean, hataki kukua kwenye ule mstari wako.
Je, hayo mambo yashawahi kukutokea kwenye mahusiano yako ya sasa ama ya zamani, ama ni mambo ambayo yaliwahi kumtokea mshikaji wako akakuhadisia, ama tu ni kitu ambacho umebuni umeona maybe haya mambo kama na haya yanakuwa kwenye mahusiano, acha niimbe wimbo wa design hii kulingana na mambo ambayo yako yanaendelea sasa kwa upande wa my relationship?
Unajua mara nyingi mimi ili kuandika wimbo, kwanza kitu cha kwanza nakuaga kwanza naangalia, je, hichi kitu nikikiimba nikiachana mimi kunitokea, je, ni kitu kiko common ambacho mtu mwingine anaweza kasikia akajisi kama namwimbia yeye kweli? Okay, mimi ni mwanaume of course pia na mimi vishanitokea, ila sio kwa mimi tu, nafikiri ni kwa watu wote ulimwenguni vinawatokeaga. Unaona? So ndo nikaona yeah.
Swali la mwisho, nafikiri nitakuwa na maswali mengi kadri ya muda unavyoenda, pia nitapata maswali mengi mengine ya kuulizia, ila nataka ni swali la mwisho nataka niulizie, Ano Mapepe ni wimbo wa mapenzi ambao sio wimbo wa kudensi kivile kama mapiano ama mambo mengine. Vipi tutegemee nyimbo ya staili nyingine kadri ya siku zinavyoenda, ama tutastiki tu kwenye upande wa mapenzi kulia sana ama vipi?
Kwanza kabisa mimi ninaweza sema nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna kitu fulani nahisigi kama alinijalia kwenye kichwa changu, style ya music tofauti tofauti, yani tofauti tofauti za music. So na ngoma kibao za kuchezeka, za kulialia, yani ngoma ya aina yoyote zile, yani genre yoyote ile yenye wewe unajua nazo, unaona. So kwa swali lako kwanza, nani next project yenye iko nakuja, ni project ya ngoma yenyewe itakuwa ya kuchezeka. Na hiyo ni kwa sababu kama gisi ulivyosema, na I know, najua kuna time watu wakikuzoea kwa ladha fulani wanakuwa wanaona unaye kila siku analilia mapenzi, unakuwa sometimes kama unaboa. So kwa hivyo nikawa natunga nyimbo za tofauti tofauti kuchezeka za nini. Kwa next project itakuwa ni ngoma ya kuchezeka, na kadri siku zinavyozidi kwenda itakuwa ni swala la target tu, tunaangalia okay, nao watu wanataka kitu gani, nao kitu gani kina ambacho tunaona at least kinaweza kaenda na watu wakakipokea. So yeah, zipo.
Hello, my name is Suma Lee Shamu aka Suma. Tu hapa leo tunapiga mastori na ndugu yetu hapa. MR. Romantic. Umetu surprise bro, kusema kweli, yani ukweli kabisa. Umetu surprise sana kwa sababu gani? Ni ujio mpya na watu wengi walikuwa wategemei kukuona au kupokea kizani hii, lakini video imeenda kusema kweli. Mpaka sasa hivi nikiangalia video iko na 2.4K views na iko na wiki mbili. Sio padogo, sio padogo, umepiga mwingi. Ngoma ni kali, kusema kweli ngoma ni kali kwa msanii mpya. Nikiangalia wa vijana wengi ambao wanaimba sasa hivi wa Marekani huko ni wanajitahidi, wana bidii, wana mambo mengi ambayo wanafanya ya kuprove watu kwamba wao pia ni wasanii wanapaswa kuimba, but mashairi yao, waandishi wao ndio kuona kuna let down. Yaani ni kama ajisikia tu anaenda studio anafanya michezo yake anatoka, but mashairi yao iko na watia chini sana. Kwa upande wangu mimi naweza kusema kwamba mashairi ya nyimbo ni mashairi ambayo yanaeleweka, mtu anasikia anaelewa, pia haibagui. Ni mtu aina yote anaweza kusikia, wazazi, wazee, watoto wote wanasikia. Sio nyimbo kama hizo zingine ambazo zipo zinachagua baadhi watu, yani watu wa aina gani wanapaswa kusikiza nyimbo. Kifupi niseme kwamba usha perform nyimbo kama mara tatu, kama sikosei. Safari tatu usha perform na una perform sehemu ambapo kuna watu tofauti tofauti, watoto, vijana pia na wamama.
Wazee. Kwa upande wa wazee, ni comment gani ambao umeipata kutoka kwao?
Bana, kwanza unajua mimi ngoma zangu zote gisi navyozirekodi, kama nilivyosema hapo awali, namshukuru sana Mungu, kuna namna ameniwekea wepesi wa kutambua napokuwa studio nifanye vipi ili niweze kutengeneza kitu kenye mtu wa aina yoyote yule anaweza akakisikia na akasema yes, bila kuwa na ile ukakasi. Unajua kuna baadhi ya ngoma mnaweza kuwa kuna wakubwa, right? Ile kuplay sometimes unakuwa unaona kama nani fulani hivi. So mi ngoma zangu huwa najitahidi sana kurekodi mashairi yenye mtu wa aina yoyote anaweza sikia. So okay, nije kwenye swali lako. Kwanza mi nimekuwa surprise kwa sababu unajua kuna mamangu fulani hivi, anaishi nani Cheche kule. Anakuwaga mkali sana. Yeah, anakuwaga mkali sana na nakumbuka hata kempu kipindi na kwa kuwa unajua mimi nilikuwaga zangu kama vile msela msela fulani tu ya sharobaro nini. Alikuwa apendagi yani. Yaani apendagi, yani ni wale wa mama wenye wanakuwaga like anataka kuone umekaa kwenye misingi fulani hivi kama ya udini sana nini, uko unajiheshimu. Nisikufichi. Alisikiaga ngoma, yeye mwenyewe alikuwa surprise sana na akafurahi sana. Na nakumbuka kuna kama gisi shemeji yangu alinipigaga story huko kule, akasema eti mama yako alifurahi sana na ngoma yako mpaka anaanza kuja kuniambia eti mimi niache mapepe, eti naanza kuwaimbia eti unasikia huko. Anaanza kuimbia acha mapepe, acha umapepe wewe mwanamke, acha mapepe. So ukiangalia kwa kitu kama hicho, kwangu kina maana kubwa sana kama nimeweza kumconvince mama yangu yule akaweza kusikiliza ngoma yangu yote na akaenda kwa mtu akawa anamwambia unasikia fulani anawambia acha kitu fulani. Kwangu hiyo inaonyesha kuwa okay, kumbe naweza nika create kitu ambacho hata mtu mwenye alikuwa hawezi kikubali akaikubali. So na sio huyo tu, pia na baadhi ya watu wengine wakubwa wakawa wakiniona wananipongeza, wanasema ah dogo, na wengine wanakwambia hata nilikuwa sifikirii na gisi uko naenda nini, ngoma imetulia vizuri, mashairi nini. So yeah, kwa upande wa wakubwa pia wamepokea vizuri sana tena sana. So na nashukuru kwa hilo.
Shout out sana kwa producer ambaye ni Obi, si ndio? Obi ndio ameproduce nyimbo. Shout out sana kwa Obi, kazi nzuri. Kazi ya pili ambayo nilikuwa nataka nisikize ambayo haijatoka ni project mpya, si ndio? Nadhani tutaisikiza si wote. Natumaini nzuri pia. I hope itafanya zaidi ya hii. Unajua hii kazi ilienda sana. Ni ya kwanza, itabidi utupashie kitu ambacho kitakuwa zaidi ya hii. Ndio tuna expect. So swali lingine ambalo kwa nao kwako ni kwamba najua tarehe kasikosei, tarehe ilikuwa tarehe 3 mwezi wa 8 2024 ndio ilikuwa siku ya kwanza unafanya show ya huu wimbo, si ndio? Ile siku ilikuwa ni give up day. Ile siku una define aje? Ni siku ambayo ni siku ya namna gani kwa upande wako kwenye career yako ya muziki?
Kwanza ile siku ile ni siku ambayo kwanza siwezi nikaisahau. Nafikiri Chuse nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa anaona gisi nilikuwa namsumbua. Na nikamwambia bro, hiki mmefanya, afu ngoma yangu kabisa yani ya kwanza kwenye career yangu naenda kuitoa, ambayo nimeitoa kwenye kitu ambacho nyewe mmeanzisha cha Give Up. Afu tena mmealika watu, kutakuwa watu wengi kweli. Afu mimi nawajua hamnaga shughuli ndogo. So hiyo siku kiukweli nilisikiaga raha sana. Yaani nilikuwa na raha, nikasema na gisi watu walikuwa gasha nisumbua eti wewe dogo utatoa ngoma lini? Ah, mieyusho nini na nini. Afu nikasema oh, leo siku imefika.
So nilikuwa na raha sana ambayo ilikuwa napitiliza. Nafikiri Chuse nilikuwa naongeaga naye, namtumia ma voice, namwambia bro itakuweje? Saa ngapi ndo nitaperform? Mbona sometimes akikaa kimya anasema aya, imekuwaje? Kwa sababu mimi nilikuwa nishajiandaa na nilikuwa nishakuwa na ile hamu ya kusema leo ndo. Nikamwambiaga bro, unajua yani hapa ni kama nimeenda kuzaliwa kwenye nani ya Give Up, unakumbuka? So Give Up ni kama vile inanizindua. So hiyo siku nilikuwa na furaha sana sana sana. Nafikiri hata Chuse mwenyewe alionaga hivyo, kwa sababu nilikuwa namsumbua, ndio nilikuwa namsumbua sana, namwambia saa ngapi ndo nitaperform. So that's mean nilikuwa na siku yenye nilikuwa na furaha, na ni siku yenye nafikiri ndio history kwangu, cause ndo ngoma yangu ya kwanza, my first song. So yeah, ndio hivyo, na nawashukuru pia watu wa Give Hope. Najua I say bro, sio kila mtu na mtu anaweza pata ile nafasi pale tena kwa heshima kabisa, unaona? So sio kila mtu na mtu, unajua kuna wasanii kibao wanatafutaga platform kama zile na wapatagi, na unajua msanii kama bado unaanza, eh? Sometimes watu wanakuwa wanakuchukulia kama hamna kitu, mieyusho kisenge, unakuwa unakosa hata nafasi. Lakini kwa nyewe kunipatia ile nafasi bro, eh? Kwangu mimi ni kitu kikubwa sana, na sijui niwashukuru vipi. Unajua kwa sababu gani? Unajua sema ni hivyo tu, hamwezi mkaelewa moyoni mwangu ni gisi gani nilikuwaga na nani, ni gisi gani nawashukuru, hamwezi mkaelewa. Ushaona? So yeah, ndio hivyo, nawashukuru watu wa Give Hope pia kwa gisi mlinipatiaga ile platform. Kwangu ni kubwa sana tena sana, na siku ile nilikuwa na raha sana kweli sana sana bro. Yaani ile wanasemaga kupitiliza. Yaani unajua kupitiliza? Yaani ilikuwa ni unyama, haki ya Mungu nakwambia. Unyama unyama kweli. So yeah, na msituchoke, you know, najua sote ni binadamu. Ukiwa na chance nyingine kama ile, inakuwa tunachekiana, unajua si ni wana kitambo sana, tulianza mpirani tukafahamiana, kwa tunacheza wote. Tena nafikiri wachezaji ambao walikuwa visu kweli kweli mtimu. So nafikiri tunajuana na tazidi kuwa pamoja.
Kwa majina naitwa Young Juma aka.
Jaro.
Yeah bro. Oh, leo tuko na Mr. Romantic. Kenye nataka kumuuliza ni kuhusu mwaka huu unatuandalia vitu gani? Mwaka huu.
Bro. Mwaka huu hata nahisi kama haki ya Mungu mimi mwenyewe sema tu ni hivyo, kwa kuwa ingoma unajua nile na hatuwezi rush tu. Yeah, but hata wewe mwenyewe, hata Suma mwenyewe, wewe mwenyewe ulisemaga bro, hii kwanza najua ile ndio mlikuwa mnapenda iwe ya kwanza ile. Hata mimi mwenyewe napenda itoke, hata leo leo watu waisikie. Hata mimi mwenyewe napenda itoke hata leo leo. Sema kwa kuwa tusifanye kitu, tusikuwe tunafanya tu kwa nani na ile pressure. Acha tu tuchukue time, but haitachukua muda. Nafikiri mwezi tarehe ngapi leo? Nafikiri mwezi huu tunaweza anza process ya kushoot video. Unajua tunataka bro, mi to I swear to God. So mimi bro, gisi nakuaga asipendagi tufanye vitu kama vile ya kitoto man. Lazima sema tu uwezo tena, sometimes ndio hivyo. Tungekuwaga na uwezo, let's say ningekuwa na uwezo bro, hata ma Nigeria kote kule tungetoboa faster sana, unaona? Lakini ni hivyo tu. So ndio hivyo man, naingia kwenye swali lako. Na wish hata leo leo ni drop song, but kokote tukakurupuka. Na unajua ni vizuri kila kitu kiende na plan, kipangio mikakati, and then tupo kwenye mikakati. Nafikiri mwezi huu tunaweza anza kushoot. Tutaitana tena, tutazungumza. Nafikiri Suma naelewa, nafikiri naelewa, tulikuwa hapa siku ile tuka discuss kulihusu. So yeah.
Swali langu ni kwamba ndio iko nini?
So unajiko vipi na hii community yako?
Kwanza kabisa kipindi na drop song, manager ambaye ni Didas, nafikiri yeye ndo unajua ndo alinitangulia kwenye haya masuala kwenye hii industry. So ali communicate na watu wenye iko nao wenye wapo juu, I mean ma media hizi na nani na kwenye magrupu grupu za wasanii nafikiri kwa hiyo, kwa sababu mimi nilijikutaga wameni add tayari. So yeah, niko mle na niko nafuatilia gisi kila kitu kinaenda. Kwa hapa Buffalo, nikisema kwa hapa Buffalo, nafikiri hatujaona hicho kitu kwa wasanii wenzangu, but nafikiri soon tunaweza tukafanya hivyo, lakini kwa sasa hivi bado najua lazima usifanye kitu kwa kurupuka, lazima unawasoma kwanza wenzako nao, okay, je, wana malengo, wapo tayari kuingia humo kwenye hilo group, tukisha tuanzishe kama vile umoja fulani, unajua. So yeah, ndio hivyo nafikiri kwa kuwa ni mwanzo na ile mazoea na watu inakuwa bado, lakini nipo kwenye magrupu na nafuatilia kila kitu gisi kinaenda.
Nini tutegemee any collaboration right now na nini na msanii wote wa Kikongomani? Kuna baadhi ya wasanii ambao wakafanya vizuri kwenye industry ya nini, inaitwaje industry? Inaitwa kama East something diaspora hivi.
I don't know.
East kama East Flavor diaspora whatever. Collaboration right now na nini na msanii kutoka nani kwa hawa Kongomani.
Oh, hizo au hii plan hizo zipo and unajua kila kitu kinaendaga na mikakati, yeah. Na natamani kuna ambao nataka tu collaborate nao. Kwa sasa hivi unajua upande wangu na wish hata nimpigie mtu simu, bwana tukutane hivi na hivi, lakini huwezi ukafanya hivyo. Sometimes kuna wengine anaweza so ndio hivyo, but hizo plans zipo.
Mi sidhani kama nina swali kivile, ila tu nataka niseme ano ndo bado umeanza, na kama Buffalo in general tulikuwa hatujai kuwa na msanii mwenye yuko serious. Ndio kwa mara ya kwanza tunakuwa tuko na msanii ambaye yuko serious, ambaye anatuwakilisha kimziki kwa upande wa Buffalo. Na sisi sasa hivi tunaweza tukajidai ndio Buffalo tuko na msanii ambaye anatuwakilisha